Alivyonitajia Allah, mimi nikamwacha kwa ajili yako Mwenyezi. Mwenyezi Mungu, kama yale niliyafanya kwa ajili yako, na mimi nilikuwa nishamweza, nishamudu, hana mbinu, hana hila, nikamwacha kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu, tuondolee balaa hili. Jiwe likatingishika kidogo, lakini kiasi ya kuona nje tu, hata kichwa hakitoki. Wapili akasema, Mwenyezi Mungu, kana li abawani, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, nilivyojipangia mimi mwenyewe, sili chochote wala sinywi mpaka wao kwanza. Na kula chakula chetu kikubwa ilikuwa maziwa. Siku hiyo nimechelewa kidogo, nikakuta wazazi wangu wamelala, nikasimama kwenye kichwa chao kuamsha, naona nitawakera, na watoto wangu wananiparapara hapa chini wakiataka yale maziwa, wanajaa kutwa nzima hawajanywa. Mimi nikasema hakuna, hamnywi mpaka wazazi wangu wazee kwanza wanywe. Walipoamka kwa wakati wao, nikawapa maziwa, walipotosheka ndo nikawapa familia yangu na mimi mwenyewe. Mwenyezi Mungu, kama niliyafanya yale kwa ajili ya kutafuta radhi zako, tuondolee balaa hili. Jiwe lile likasogea kiasi ya kutoa kichwa tu, lakini mwili haufanye nini? Hautoki. Wa mwisho sasa, watu wote wamemkodolea macho, kama penalty ndio ya mwisho. Watu wainue vichwa au watoke vichwa chini. Yule akasema, Mwenyezi Mungu, kulikuwa amil, mfanyakazi, nimempa malipo yake, hakuridhika, kasusa, kanisusia, unadhulumu bwana, hii haitoshi. Kaondoka. Alivyoondoka mimi nikaona ni haki yake, farabaituha, nikaikuza ile. Kama aliacha ilikuwa mbuzi wawili, basi ikaendelea ikaendelea, likapatikana kundi la mbuzi. Baada ya muda yule bwana karudi, baada ya miaka, bwana nipe haki yangu. Akaambia haki yako, manake kama mtu alikupa amana yake, wewe ukaizungusha bila amri yake, kile chote utakachokizungusha, chote kitakachopatikana ni chake yule. Kaambia bwana, hawa wote wako wewe. Na yule bwana mwenyewe maskini haijapigwa, anacheza. Akakomba wote wale, atakumwambia basi na wewe asante sana, vibuzi viwili chukua hivi. Wote kakomba. Sema Mwenyezi Mungu, kama yale niliyafanya, hiyo ni muamala, kama yale niliyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako na kukuogopa wewe, naomba Mwenyezi Mungu tuondolee balaa hili. Jiwe lile likatoka katika mlango wa pango le, fantalaku yamshu, na wao wakaendelea na safari yao. Kwa hiyo hapa tunaona Mwenyezi Mungu hawa aliwanusuru kwa sababu mambo matatu. Kwa mukhtasari wake ni kwamba kilichotajwa hapa muamala. Muamala wao ulikuwa mzuri, muashara ulikuwa mzuri. Maana yule alomwacha yule binti akamsamehe kwa ajili ya Allah, ile ni akhlaqi nzuri. Na yule kuhusu wazazi wake, bimaana muashara wake ulikuwa mzuri. Na yule kuhusu yule mfanyakazi, muamala wake ulikuwa mzuri. Kwa hiyo ni muamala, akhlaq na muashara. Ukikamilika katika mwanadamu, lazima atapata nusra ya Mwenyezi Mungu popote pale atapokuwa, hata alikwama katika kiasi gani. Hapo angalia hapa haikutajwa maana mimi nilikuwa nikiswali sana, nilikuwa napiga rakaa mbili usiku kucha baada ya kuswali isha pale. Raka ya kwanza juzu 15 nimesimamisha mguu mmoja, na raka ya pili juzu 15 nyingine namalizia hivi kwa muhanga wa hali ya juu. Haikutaja swala pale wala zaka wala funga. Muamala, muashara na akhlaqi ndizo zilizonusuru. Sasa hilo kundi la pili hili litapata nusra kama hizi za kiinfiradia, lakini wakati wowote Mwenyezi Mungu naye kutokana na makosa ya wengine, kwa sababu wao hawafanyi fikra wengine, anaweza akawasomba kama hadithi inavyosema. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, auha Allah subhanahu wa ta'ala ila Jibril anaqlib madinata kadha wa kadha bi ahliha. Mwenyezi Mungu alimwambia Jibril, nenda kaangamize kijiji fulani. Jibril akaenda katika kijiji kile, anamwambia ya Rabbi inna fihim abdaka fulanan lam ya'sika tarafata ain, kile kijiji ulichoniambia mboni kuna mja wako fulani hajawahi kukuasi hata kufumba na kufumbua kwa jicho. Hebu fikiria huyu mtu alikuwa mcha Mungu kiasi gani? Jicho linapepesa kwa muda gani? Hajawahi kumwasi Mwenyezi Mungu. Vipi unaniambia nikaangamiza kijiji kama kile? Allah anamwambia Jibril alayhi salatu wasallam, hilo mimi nalielewa, lakini nasema qalibha alayhi, pindua hicho kijiji tena, mwanze yeye huyo huyo. Lianna wajhahu lam yatama'ara fiya sa'atan qat, kwa sababu huyo hakukereka, hakuudhika kwa ajili yangu, dini yangu inanyanyaswa, yeye yuko kule na udarueshi wake. Anza huyo. Hili kundi la pili. Kundi la tatu ni wale ambao alhamdulillah dini wanaipenda sana, jazba ya dini, wakati mwingine mavazi ya Kiislamu, lakini kuna udhaifu katika utekelezaji. Dini anapenda lakini utekelezaji hakuna. Mara kaswali, mara ndio hivyo, mara katapeli huku, Mara hivi. Yaani Uislamu wa kiajabu ajabu. Uislamu wa kiajabu ajabu. Haeleweki eleweki. Mara kaswali, mara hakuswali, mara katapeli huku, mara yani kama wale anakuwa kama Bani Israila wale maisha ya Kiyahudi Yahudi. Waislamu ambao hawakuwepo katika enzi hizo za nyuma huko. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati na maswahaba, wakati tabi'in, tabi'i tabi'in, hawakuwepo Waislamu kama wao. Wakati wa maswahaba, tabi'in na tabi'i tabi'in, ulishawahi kusikia kuna alhaji alafu basha alikuwepo? Zaka anatoa, funga anafunga, jizi, tapeli, khain, lina khiana kubwa, husda zimemjaa. Alikuwepo mtu kama huyo wakati wa maswahaba? Mashaallah, qari mmoja mkubwa, shehe mmoja mkubwa, limefurumushwa kichochoroni huko. Alikuwepo wakati wa maswahaba? Thumma amanu thumma kafaru, mguu nje mguu ndani. Dini anaipenda, lakini utekelezaji, kuna udhaifu mkubwa wa utekelezaji. Muashara wake mbovu. Nyumbani ukiingia unashangaa, huku kuna Yahudi au kuna Naswara. Angalia vishindo vyake katika kazi zake huko, viapo, uongo, udanganyifu, khiana, yote yamo humo. Ukienda katika akhlaqi, mbabe ndo yeye, mtemi ndo yeye, malake mwanga ndo yeye, mchawi ndo yeye, vurugu. Lakini dini anaipenda maskini. Tena mwingine afika daraja kubwa. Siku moja siwezi kusahau, naelekea Tabata hivi, jamaa mmoja akanipa lift. Bahati nzuri mpaka nyumbani kwake. Tumefika wakati wa dhuha, salatu dhuha. Naambia shekhe, mimi alhamdulillah naudhu hapa, nataka nipate rakaa mbili za dhuha, nionyeshe kibla ki upande gani. Wallahi kibla hakijui. Ni Muislamu na kwenye gari yake pale kwenye site mila pale juu pale, katundikia bonge la tasbihi. Kwa hiyo Uislamu wake ile tasbihi tu akiangalia katosheka na tasbihi lake. Kibla hakijui kilipo. Tulikuwa airport Kenya hapo, airport hapa Nairobi hapa. Wallahi tunamuuliza jamaa Muislamu, tuoneshe kibla, tunataka kuswali hapa, hatujui maana jengo lenye hivi kichochoro hiki cha kibla kiko wapi? Wallahi Muislamu kashindwa kutuonesha kibla. Kuna jamaa moja Hindu ile mikafiri ile mihindu ile mibaniani sijui misinga singa ile. Anatuambia mimi Waislamu hapa naona wanaangalia huku. Tumeoneshwa kibla na Hindu, Muislamu hakukiona kibla. Na yeye katosheka na Uislamu wake. Katosheka. Maisha ya kiajabu. Na ndugu yangu mmoja msomi msomi kidogo hivi, lakini ndio hivyo, ndani mke swala hana, watoto swala hana, hawana, vurugu tu ndani ya nyumba. Lakini Waislamu maskini. Hata siku moja amenikaribisha nyumbani kwake, kwa sababu najua kidogo. Mimi nikapiga ile dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Mguu wa kushoto, dua ya chooni. Kaingia. Jamaa akastuka kidogo. Shehe, vipi bwana unaingia nyumbani kwangu unasoma dua ya chooni? Kaambia eh. Nikamwambia mtu kwa nini akienda chooni anasoma dua ya chooni? Kwa sababu kuna mashetani kule, kuna khubuth wal khaba'ith, shetani la kike, shetani ya kiume na shetani ya kike liko kule, mashetani mawili. Humu ndani ya chumba yako mna mishetani mingapi? Mke swala hana, dada yako swala hana, wewe mwenye mishetani mingapi? Basi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Mishetani mingapi iko ndani huko? Sasa Waislamu namna hii, wasanii wasanii. Tumama kujionyesha onesha. Na imejaa tele kama hii. Na ndio leo tunajipendekeza nayo. Si hao wengine anakuja kufungua mashindano ya Qur'ani, anafungua rasmi, anafunga rasmi. Hiyo Qur'ani yenyewe haijui. Na kushukuruni sana kwa kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule ndugu yetu wale waliohifadhi juzu 10 wajitahidi mwakani wafike 20, na wale waliohifadhi 20 30, na wale wa 30 angalau wafike 40. Sasa rafiki yangu hizo juzu 40 imekuwa mashiawa. Haelewi, lakini mradi kaja naye yumo na yeye Muislamu na kaja kuonesha Uislamu wake. Basi mmoja tele hapo. Wapo. Mmoja naye anajipendekeza pale. Sasa ndugu zanguni, kwa sababu wakati ushatutupa mkono, kwa hiyo tutaomba ikhlasi 2 na kul huwallahu 3. Yaani maskini hajui kul huwallahu nini wala ikhlasi kitu gani, maskini ya Mungu. Ikhlasi 2 kul huwallahu 3. Sasa ndio unasema kitu gani? Sasa kundi kama hili Mwenyezi Mungu anasema atuminuna bibadhi alkitabu wa takfuruna bibadhi, muamini baadhi na mwingine mwaacha. Fama jazau man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Kundi hili Mwenyezi Mungu anasema Yoyote atakayefanya hivyo basi malipo yake ni kudhalilika katika haya maisha duniani. Wa yauma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab, na siku ya kiyama ni kisago tu. Wala Mwenyezi Mungu hizo nusra na msaada hakuahidi wasanii, hakuahidi wasanii, watu wa kweli. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, ikasogezwa pepo kwa wacha Mungu, haitakuwa mbali. Allah waambie hadha ma tuaduna likulli awabin hafidh, haya ndio yale mlioahidiwa. Yale nani kaahidiwa? Awab, aliomuelekea Mwenyezi Mungu kisawasawa, hafidh, mwenye kuhifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man khashiya arrahmana bilghaib, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, hofu ameijenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajaa biqalbin munib, akamjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amefika kwa Mwenyezi Mungu na moyo wa mwenye kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile kundi la tatu ni kisago tu, gongo vichwa dunia nzima, hata makafiri wa wachache. Kundi la nne ndio wa makafiri, hawamjui Mungu, hana habari na Mungu, hana habari na Waislamu, wao na dunia, dunia na hao. Sasa kundi hili la mwisho la makafiri, kama lile kundi la kwanza halitokuwepo na hili kundi la pili likayumba yumba, hili likawepo li kundi la tatu, Mwenyezi Mungu nguvu zote anawapa wa makafiri kuwashughulikia hao. Yusallitu dhalimu alkabir ala saghir, analichukua lile dhalimu kubwa lile, anakuja kulisaliti kwa dhalimu mdogo. Haya, pambaneni hapo. Bani Israeli walikuwa madhalimu wadogo, akalichukua Mwenyezi Mungu Firauni dhalimu kubwa, kungutao. Inakuwa hivyo. Sasa kabla hatujaenda mbele, kuna swali mnauliza siku zote, mnauliza nyinyi, leo nauliza mimi. Tukiacha sisi umma kwa ujumla, hali ya umma na mazingira ya umma, kuanzia majumbani mwetu, mabarabarani na kadhalika, au katika ibada zetu, muashara wetu, muamala wetu na akhlaq zetu, kiujumla umma mnavyouona leo uko katika kundi lipi? Ni lile la kwanza lilomkabidhi Mwenyezi Mungu nafsi zao, roho zao, wako tayari kwa lolote, ni wa kweli, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami sala wa itai zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar min almu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhiru wa ma badalu tabdila. Je, wako katika kundi hilo au kundi la pili ambao mashaallah imani zao madhubuti, ibada zao, muamala wao, muashara wao na akhlaqi zao, kundi la pili au ili kundi la tatu ndio hivyo, leo kagusagusa kagusa huku, mara katimuliwa huku, mara katapeli huku, mara hivyo vurugu vurugu, haeleweki eleweki, au la nne. Nasemaje ndugu zangu na wapenzi watukufu, hali halisi leo tu katika kundi lipi? Naomba huko. Naam. Naam. Nasemaje mashekhe? Huku nasikia sauti la pili, yani ni wale watu imani zao madhubuti, muashara wao mzuri, ibada zao safi. Mnasemaje kundi la ngapi? La tatu. Tunasema ni kundi la swali hili niliouliza mahujaji kule, wakasema sisi acha hao wa huko waliokuwa Tanzania, sisi wenyewe mahujaji tuko kundi la tatu hapa. Tuko kundi gani? Sasa kundi la tatu Mwenyezi Mungu aliahidi nini? Si kisago na kibano. Sasa hiki kibano tunachokipata na kusagwa leo duniani kote, tunalalamika nini? Dawa tufanyeje? Tusogee. Tujisogeze katika lile kundi la mwanzo, ndio dawa peke yake. Lakini kinyume na hivyo hatuna njia nyingine yoyote. Huo ndio ukweli wa mambo na huu ndio muamala wa Mwenyezi Mungu na viumbe wake, atafanya hivyo hivyo. Tumejiweka kundi la kwanza, basi tutakuwa hivyo, kundi la pili hivyo, la tatu ndio hizi hali zilivyo. Allah tuhifadhi na ile kundi la nne. Lakini watu wakiwa katika ile kundi la tatu wanasogelea sogelea katika kundi la nne. Maanake irtidad, kurtad kuko kwa aina tatu. Kuna irtidadu alfi'li, kuna kurtadi kwa kimatendo. Na leo umma mkubwa umeshartadi kimatendo, hamna matendo yote ya kheri. Swala ibada kubwa watu hawana, asilimia 90 ya umma hauna swala. Kwa hiyo kiamal wameshartadi. Alafu kuna irtidadu al-i'tiqadi, kurtadi kiitikadi, mtu ile imani na Mola wake, imani na akhira, imani na amali hana yeye, na dunia, dunia na yeye. Ukimwona kahuzunika dunia, ukimwona kafurahi dunia, mbio zake dunia, akidhalilika dunia, namna hiyo. Kwa hiyo hata itikadia nao wengi nao wameshartadi. Iliyobaki ile irtidadu alqauli ndio imebaki hiyo tu, kauli tu imebaki hapa tu, akitamka basi mimi sina haja ya Uislamu, nayo imemalizika. Waliyadhu llahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio hali halisi na dawa. Sisi turejee katika ile kundi la mwanzo, Tujisogeze pale, tufikie jazba, yani wenyewe tuwe sawa na tuihami dini ya Mwenyezi Mungu. In tansurullaha yansurukum, ahadi iko pale pale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulukum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Mwenyezi Mungu akikunusuruni hakuna yote wa kukushindeni, lakini Mwenyezi Mungu kama atakuacheni ni nani wa kukushindeni? Ni nani wa kukunusuruni? Huo ndio utaratibu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu na wapenzi watukufu, kila mmoja ajielewe hivyo, awe na fikra juu ya nafsi yake, awe na fikra juu ya familia yake, awe na fikra juu ya jirani zake, awe na fikra juu ya Waislamu wenziwe kwa ujumla. Hii ndio njia ya usalama. Kinyume na hivyo, tusidhalaumu isipokuwa nafsi zetu, na hatutoki ng'o kama hatujarudi pale. Kwanza kabisa tukishajielewa kama kweli kama ulivyosema tuko katika stage ya tatu na ya tatu yenyewe taabani. Sasa ukishajua maradhi utatafuta tiba, na maana yake vikao kama hivi vya kheri, tukakumbushana, tukaekana sawa. Alafu kubwa zaidi, irham man fil ardi yarhamukum man fis samaa, mkawahurumieni waliokuwa ardhini, waliokuwa mbinguni watakuhurumieni. Sisi tuko katika hali dhaifu, lakini kuna wenzetu dhaifu zaidi, kama tulivyozungumza. Mtu karidhika na Uislamu wa tasbihi tu, ana tasbihi yake pale, basi Muislamu, hata kibla kilipo akijui. Sasa tukawafanyia huruma wale, tukawafanyia fikra kwa kuwafuata kwa mali zetu na kwa nafsi zetu, kwa uchungu, basi inshallah kwanza Mwenyezi Mungu atatuangalia sisi tukijaribu kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kukaa tu hapa wa hadha salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, kuna udhaifu huko, sisi kidogo afadhali afadhali, maanake kuna mahututi, kuna majeruhi na kuna maiti. Wale ni maiti, si majeruhi. Majeruhi tujisukume sukume kidogo. Tukifanya fikra juu ya wengine, Mungu ataleta nusra. Na tukianzia majumbani mwetu, kwanza mimi mwenyewe binafsi, mke wangu, mtoto wangu, nyumba yangu, basi ikae au nje kidogo kidogo, tambembelezana bembelezana kwa hikma, sijui kwa upole, lakini ndani ya nyumba unakaa na maadui wa Mwenyezi Mungu. Binti kakurupuka karudi wakati anaotaka mwenyewe, kaswali akuswali, hata habari huna. Hii sifikie hivyo, tuanze majumbani mwetu, naam, nje mwetu. Na katika vikao kama hivi kuna shura mbalimbali zinafanyika, ijtimaia, juhudi ya pamoja, kila tukikaa tukafikiriana, tukapeana majukumu na mtu, kila mtu akawa tayari, kidogo kidogo Mwenyezi Mungu atatunusuru, kwa sababu hii hali yetu pamoja hii hali tuliokuwa nayo na uzito wake unaonekana si sawa na ule uzito aliokuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuta hali mbaya zaidi kuliko hii, lakini juhudi ilipofanyika, juhudi ya dawa ikafanyika, umma mzima ukafanya dawa, sote tukawa madai, tukajitahidi juu ya dini ya Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo. Mwenyezi Mungu hizi hali atazibadilisha inshallah taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta.